Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minal bid'i wa minan nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kukumbushana maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema kubwa. Darasa yetu ya jana tulikumbushana kunako na siyamu Ashura, funga ya Ashura. Sababu yake ilikuwa ni nini? Na unapofunga unapata malipo gani? Tumliona katika darsa ya jana. Lakini nilipata message kwa baadhi ya watu, sijajua wako humu humu msikitini au wako nje ya msikiti, wakashauri kwamba tupitie tena zile fadhila zinazopatikana kwa mtu kufunga funga ya Ashura. Kuna mambo mengi walijifunza, na hii inaonyesha kwamba kweli watu wanafuatilia durusi kama hizi, wanazifuatilia kwa hakika. Kwa tutapitia kwa haraka haraka, kisha tutamalizia na kile ambacho tuliahidi jana kwamba hii Ashura inafungwaje, ili uweze kuifunga vizuri na uweze kupata malipo yake kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulianza na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas amesema ya kwamba qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madinata, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Faraa al-yahuda tasumu yauma Ashura, akawaona Mayahudi wakiifunga siku ya Ashura. Faqala ma hadha, Mtume akasema hii ni siku gani mnafunga? Qalu, Mayahudi wakasema hadha yaumun salihun, hii ni siku njema, hii ni siku nzuri, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala najallahu Bani Israila min aduwihim, Allah aliwaokoa wana wa Israeli na adui yao. Na tukasema adui yao alikuwa ni Firaun, alikuwa anawapiga vita watu wasimwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo alikuwa anajiita kwamba yeye ndiyo Mungu. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine atakuwa na Mungu wake mwingine, ndiyo anayepambana na Firaun. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamemwamini Musa alayhi salam walikataa uungu wa Firaun. Firauni alianza kutaka kuwaua, wakawa wamekimbia. Musa na watu wake wakawa wamekimbia, wanafukuzwa na jeshi la Firaun, na Firauni naye pia yuko katika jeshi hilo. Wakaenda mpaka wakafika katika bahari. Kwa hiyo mbele yao kukawa kuna bahari na nyuma yao linakuja jeshi la Firaun. Wafuasi wa Musa walipoona hali hiyo, wakamwambia Musa, hakika sisi ni wenye kukutwa, tumekutwa na Firauni na jeshi lake, bila shaka huu ndio mwisho wetu, tutauawa. Musa alayhi salamu akamwambia, inna ma'i ya rabbi sayahdin, hakika mimi niko pamoja na Mola wangu, ataniongoza, atanipa maelekezo nini cha kufanya katika hali hii ngumu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Musa alayhi salam aipige bahari na ile fimbo yake. Musa alikuwa na fimbo, Allah akamwamrisha kwamba aipige bahari na fimbo. Akaipiga bahari na fimbo, bahari ikajitenga, katikati kukawa na barabara za kupita. Kwa hiyo kukawa kama vile nchi kavu, kuna mabarabara watu wanapita. Musa alayhi salam akaingia katikati ya hayo mabarabara, akawa anatoka na watu wake. Maulama wa tarehe wanasema mtu wa mwisho kutoka, kwa sababu Musa alipoanza kupita katika lile bahari, katika zile barabara ambazo ziko katikati ya bahari, Firauni alipokuja na jeshi lake, na yeye vile vile akaiona ile bahari, na yeye akaingia katika ile barabara. Kwa maulama wanasema wakati anamalizikia mtu wa mwisho wa Musa alayhi salam, ndio anamalizikia mtu wa mwisho katika jeshi la Firauni kuingia katikati ya bahari. Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha bahari ikajifunga, maji yakarudi. Firauni akaangamia na watu wake. Na Firauni alipoona anaangamia akajidai kwamba na yeye ameamini, akasema nimemwamini Mola wa Musa na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah akamwambia hivi sasa ndio naamini. Al'an, siku zote umejidai kwamba wewe ni Mungu, leo baada ya kuona kifo kinakufika unasema umemwamini Musa na Mola wa Musa, wewe ni muongo. Firauni akagharikishwa katika maji, akaangamizwa pamoja na jeshi lake katika maji. Ndiyo ikawa kuokoka watu wa wana wa Israeli kutokana na adui yao. Kwa kutokana na wao kuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo, Musa alayhi salam, fasamahu Musa, Musa akawa anaifunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, siku ya Ashura, akawa anaifunga kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa maneno hayo, qala, Mtume akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki na Musa kuliko nyinyi, mimi nina haki ya kumfuata Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Fasamahu, Mtume akaifunga siku hiyo ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha maswahaba Waislamu wao waifunge siku hiyo ya Ashura. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo mtu anapofunga siku ya Ashura anakuwa anafuata amri na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume aliamrisha kuifunga siku ya Ashura na vile vile yeye mwenyewe aliifunga. Katika hadithi nyingine ya Abu Qatada radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, siyamu yaumi Ashura, kuifunga siku ya Ashura, malipo yake ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu, anifutie madhambi ya mwaka uliopita. Rawahu Muslim. Miongoni mwa malipo na fadhila na thawabu za kuifunga siku ya Ashura ni mtu kusamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita. Ndipo tukasema Allah subhanahu wa ta'ala anatuonea huruma, ametuwekea sababu za kufutiwa madhambi, ametuwekea sababu za kusamehewa madhambi. Ni sisi wenyewe kuwa tayari kuzifanya hizo sababu na kuyafanya matendo ambayo ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema katika mwezi uliopita watu walifunga siku ya Arafa, wakapata malipo, wakapata thawabu. Miongoni mwa thawabu walizozipata, walisamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Na ndani ya mwezi huu wa Muharram vile vile kuna siku ya Ashura ambayo Muislamu akiifunga wa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, madhambi ya mwaka uliopita. Lakini madhambi yanayosamehewa ni yale madhambi madogo madogo, sio madhambi makubwa. Madhambi makubwa yanahitajia at-tauba. Na hata maulama kutokana na fadhila hizi, kutokana na malipo haya, walikuwa wanajitahidi kuifunga siku ya Ashura. Walikuwa hawapendi kupitwa na kuifunga siku ya Ashura vyovyote vile itakavyokuwa, wanajitahidi kuifunga siku ya Ashura kwa sababu ya kutafuta kheri na thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, alikuwa Muhammad ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala fi safarin, alikuwa safarini. Faswama yauma Ashura, akaifunga siku ya Ashura akiwa yuko safarini. Faqila lahu, akaambiwa, tasumu yauma Ashura, unafunga siku ya Ashura fi safari, na wewe ukiwa ni msafiri. Wa anta tuftiru fi Ramadhana, na wewe huwa unafungua katika mwezi wa Ramadhani unapokuwa safarini. Lakini leo unafunga funga ya Ashura ambayo ni sunna, unaamua kuifunga ukiwa safarini. Faqala Muhammad ibn Shihab az-Zuhri akasema, inna Ramadhana, hakika mwezi wa Ramadhani, lahu iddatun min ayamin ukhra, una masiku mengi ya kurudishia katika masiku mengine. Kama ulifungua katika mwezi wa Ramadhani, utakuja kuyarudishia masiku hayo katika masiku mengine baada ya Ramadhani. Wa inna Ashuraa tafut, hakika Ashura huwa inapita, ikipita hakuna kulipa. Ashura ikipita imepita, hakuna kusema unailipa. Ndiyo maana nimeamua kuifunga hata nikiwa safarini. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, katika hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Ibn Abbas anasema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama yataharra siyama yaumin, anakusudia na kuweka nia ya kuifunga siku, faddalahu ala ghairihi, siku ambayo ameifadhilisha kuliko siku zingine, illa hadha al-yawma yawma Ashura, isipokuwa siku hii, siku ya Ashura, wa hadha shahra, na mwezi huu, yani shahra Ramadhana, anakusudia mwezi wa Ramadhani. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaikusudia na kuweka nia katika kuifunga siku ambayo aliifadhilisha kuliko masiku mengine, nayo ni siku ya Ashura. Kama Mtume aliifunga siku hii, na sisi wafuasi wake, sisi tunaomtii Mtume, tunaompenda Mtume, na sisi vile vile tusiache kuifunga siku hii ya Ashura. Katika hadithi nyingine ya Ibn Abbas vile vile radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alipofunga Mtume sallallahu alayhi wasallama yauma Ashura, siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha Waislamu waifunge. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, innahu yawmun tu'azzimuhu alyahudu wan-nasara, hakika siku ya Ashura ni siku ambayo wanaiadhimisha na kuitukuza Mayahudi na Manaswara. Sasa endapo na sisi tutaitukuza siku hiyo ya Ashura, tutakuwa tumejifananisha na Mayahudi na Manaswara. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa idha kana al-amu al-muqbilu, itakapokuwa mwakani, insha Allahu, akipenda Allah, sumna al-yawma at-tasi'a, tutafunga siku ya 9 pamoja na siku ya 10 kwa ajili ya kutofautiana na Mayahudi. Qala, akasema Ibn Abbas, falam ya'ti al-amu al-muqbil, haukuja mwaka uliokuja hapo mbele, hata tuufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mpaka akawa amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallama. Rawahu Muslim. Lakini kwa kuwa tayari alishatuelekeza na kutufunza, sisi ni kufuata maelekezo yake, hata kama yeye hakuweza kufika katika mwaka huo, hakufika kwenye hiyo Ashura ambayo alikuwa ameikusudia. Pointi ya pili, maratibu siyami yaumi Ashura, daraja za kuifunga funga ya siku ya Ashura au namna ya kuifunga funga ya Ashura. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Ibn Uthaymeen anasema siyamu yaumi Ashura, kuifunga siku ya Ashura, lahu arba'u maratib, funga hii ya Ashura ina daraja nne. Almartabatu alula, daraja la kwanza, annasuma at-tasi'a wal-ashira wal-hadi ashara, ni tufunge siku ya 9 katika mwezi huu wa Muharram na siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram na siku ya 11, tufunge siku tatu. Wa hadha a'la almaratibi, Sheikh anasema na hili ndio daraja la juu, daraja lenye thawabu nyingi, lenye malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu huu wa kuifunga Ashura siku tatu, siku ya 9 na ya 10 na ya 11, utaratibu huu na malipo mengi. Sheikh anasema liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema sumu yauma Ashura, fungeni siku ya Ashura, wa khalifu fihi alyahuda, na wakhalifuni, tofautianeni katika funga ya Ashura, tofautianeni na Mayahudi. Sumu yawman qablahu, sumu qablahu yawman au ba'dahu yawman.
Fungeni siku moja kabla ya Ashura au fungeni siku moja baada ya Ashura. Kwa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuamrisha sumu Ashura, ametuamrisha tuifunge siku ya Ashura, na kisha akatupa maelekezo kwamba tutafautiane na Mayahudi katika funga hii kwa kufunga siku moja kabla ya siku ya Ashura ambayo ni siku ya 9, au kufunga siku moja baada ya siku ya Ashura ambayo ni siku ya 11. Sheikh anasema wal insanu idha sama thalathata ayami, mtu anapokuwa amefunga siku tatu, hasala ala fadilatin siyami thalathati ayami, anapata thawabu, anapata fadhila za kufunga siku tatu minashahari, katika mwezi. Kila mwezi ni suna kwa Muislamu kufunga siku tatu. Na maulama wengine wakasema siku hizo tatu zifungwe katika masiku meupe ambayo ni tarehe 13, 14 na 15. Lakini pia mtu anaweza akaamua kufunga siku tatu tu ambazo si katika hayo masiku meupe. Kwa Sheikh anasema unapokuwa umefunga siku tatu katika mwezi huu wa Muharram, unakuwa umepata fadhila mara mbili. Kwanza unakuwa umepata fadhila za kuifunga siku ya Ashura, lakini pili utakuwa umepata fadhila na thawabu za kufunga siku tatu ambazo unatakiwa kuzifunga katika kila mwezi. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza au namna ya kwanza ya kuifunga siku ya Ashura, nayo ni kufunga siku ya 9 na ya 10 na ya 11. Almartabatu thaniya, daraja ya pili au namna ya pili ya kuifunga Ashura, at-tasi'u wal-ashiru, ni kufunga siku ya 9 na ya 10, yani kufunga siku mbili. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la in baqitu ila qabilin, kama nitabakia mpaka mwakani, la asumanna tasi'a, nitafunga siku ya 9 pamoja na ya 10. Alisema maneno hayo lamma qila lahu innal yahuda kanu yasumuna al-ashira. Aliyesema maneno hayo baada ya kuambiwa kwamba Mayahudi na Manaswara wao walikuwa wanaifunga siku hiyo na wanaiadhimisha siku ya 10 tu. Wakana yuhibbu mukhalafata al-yahudi, na Mtume alikuwa anapenda kutofautiana na Mayahudi, kuwakhalifu Mayahudi, bal mukhalafata kulli kafirin, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapenda kuwakhalifu makafiri kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni namna ya pili ya kuifunga siku ya Ashura. Unaweza ukafunga siku mbili, siku ya 9 na siku ya 10. Ina ushahidi wa hadithi hiyo ya Mtume na ile hadithi ambayo tuliipita hapo nyuma kwamba Mtume alisema mwakani insha Allah tutafunga siku ya 9 na siku ya 10. Almartabatu thalitha, martaba ya tatu, daraja ya tatu, namna ya tatu ya kuifunga siku ya Ashura ni kufunga al-ashiru ma'al hadi ashara, ni kufunga siku ya 10 pamoja na siku ya 10, ni kufunga siku ya 10 na ya 11, siku mbili. Kwa ushahidi gani? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema sumu yauma Ashura, fungeni siku ya Ashura, wa khalifu fihi alyahuda, na tofautianeni ndani ya funga hiyo na Mayahudi. Sumu qablahu yawman, fungeni siku moja kabla yake, au ba'dahu yawman, au siku moja baada ya siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10 na ya 11. Kwa hiyo hiyo ni aina ya tatu au namna ya tatu ya kuifunga Ashura, ni kufunga siku mbili, nayo ni siku ya 10. Almartabatu rabi'u, daraja ya nne, al-ashiru wahdahu, ni kuifunga siku ya 10 peke yake. Lakini hapo unakuwa haujatofautiana na Mayahudi kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hiyo pia ni kaifia, hiyo pia ni namna ya kuweza kuifunga siku ya 10 peke yake na ukapata ujira. Lakini tumeona daraja ya juu kabisa ni Muislamu kujitahidi kufunga siku ya 9 na ya 10 na ya 11, unakuwa umepata ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe utapiga mahesabu. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 5. Leo ni tarehe 5 Muharram. Sasa utapiga mahesabu kwamba tarehe 9 itakuja siku gani? Itakuwa siku gani? Itakuwa siku ya Jumamosi. Kwa siku ya Jumamosi ndio tutaanza kuifunga siku ya Ashura kwa wale ambao watakuwa wameweka nia ya kuifunga. Kwa hiyo ni vizuri ukafunga siku ya Jumamosi na Jumapili na Jumatatu. Ukaamua kufunga siku mbili, unaweza ukafunga siku ya Ashura na siku iliyo kabla yake au na siku iliyo baada yake. Kwa maana ukafunga siku ya Jumamosi na Jumapili au ukafunga Jumapili na Jumatatu, unakuwa tayari umeifunga siku ya Ashura. Na mpaka hapo nafikiri watu watakuwa wameelewa namna ya kuifunga siku hii ya Ashura. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.